Katika idadi hiyo asiwepo hata mtu mmoja aliyekuwa mbumbumbu, wote wanatakiwa wawe mabingwa wa uandishi. Alafu wapige kura, apatikane mtu mmoja atakayewazidi wote hao, huyo ndiye atakayeweza kujaribu kuandika kitabu kilichokuwa mfano wa Qur'an. Lakini watu wote katika dunia mpaka sasa hivi tuko bilioni 7 na nukta. Kwa hiyo hata ile septilioni moja hatujafika. Wacha kuwa 626, ile septilioni moja hatujafika. Kwa hiyo maana yake ya kwamba Qur'ani ni kitabu ambacho kiko juu ya akili za viumbe wote waliokuwepo sasa hivi katika dunia. Qur'ani ikaja ikatoa motisha, ikasema kuleta kitabu kizima ni jambo ambalo hamwezi. Katika sura ya 11 surati Hudi aya 13 mpaka 14, Qur'ani ikasema am yaquluna iftaraha qul fa'tu bi'ashri suwarin mithlihi muftarayatin wad'u man istata'tum min duni llahi in kuntum sadiqina. Hivi wanasema kwamba hii Qur'ani ameitunga mwenyewe huyu Muhammad, basi waambie walete sura 10 zilizokuwa za uongo zenye kutungwa, alafu muwaite hao mnaotaka kuwaita waje kulishuhudia jambo hili kinyume cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama nyinyi ni wenye kusema kweli. Qur'ani ikasema vile kuleta sura 10 ni jambo kubwa, leteni aya sura moja. Katika sura ya 10 surati Yunus aya 38, Qur'ani ikasema am yaquluna iftaraha qul fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u man istata'tum min duni llah in kuntum sadiqina. Basi mnasema ya kwamba Qur'ani ameitunga mwenyewe huyu Muhammad, basi leteni sura moja tu na muwaite mashahidi wenu waje kulishuhudia jambo hili kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa kama nyinyi mnasema kweli. Aya zote hizi katika sura zote zilikuwa ni makia tu, ni katika kipindi cha Maka ambacho kilikuwa na upinzani mkali kabisa, na Qur'ani ikasimama kidete kujibu kinaga ubaga, kuambia kwamba hamwezi juu ya jambo hili. Ikaja Qur'ani ikasema katika sura ya pili Al-Baqara aya 23 mpaka 24, wa in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa'tu bi suratin min mithlihi wad'u shuhada'akum min duni llahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu wa lan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara u'iddat lil kafirin. Na ikiwa kama nyinyi mpo kwenye mashaka juu ya yale tuliyomteremshia mja wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi leteni sura moja muandike na muwaite mashahidi wenu wenye kulishuhudia jambo hili kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na pindi mtakapoweza kulifanya jambo hili, Qur'ani ikasema walan tafalu abadan abadan abadan, hamtoweza kufanya. Fattaqun nara allati waquduha an-nas wal hijara, uogopeni moto ambao kuni zake ni mawe na watu, umeandaliwa huo kwa ajili ya makafiri. Watukufu wa Islamu, Qur'ani ni kitabu ambacho katika tafiti zilizofanywa ilikuja kujulikana ya kwamba Qur'ani hii tuliyokuwa nayo leo ndiyo ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7 katika chuo kikuu cha Uingereza cha Birmingham. Hapa ndipo mahali ambapo wanahifadhi nyaraka za kale, na kila baada ya muda fulani wataalamu wanazipitia Karatasi zake ni ngozi ya mnyama. Iliwashangaza, wakasimamisha ile panga pangua, ikaundwa tume ya kukichunguza kitabu hiki ni kitabu gani. Mkurugenzi wa utafiti alikuwa ni Profesa Susan Wall, anatoka chuo kikuu cha Uingereza Oxford, akisaidiwa na Profesa David Thomas, na yeye anatoka vile vile chuo kikuu cha Uingereza Oxford, wakisaidiwa na Dr. Muhammad Isa Waile, huyu anatokea chuo kikuu cha Birmingham. Huyu ni mtaalamu wa maandishi ya watu wa Mashariki ya Kati. Cha kwanza walichotaka kujua, ngozi iliyotumika kuwa ni karatasi ni ngozi ya mnyama gani? Walitumia kipimo hiki radiocarbon, wakajua kwamba ngozi ya ngamia. Aliishi katika kipindi gani? Wakakuta ya kwamba aliishi kati ya mwaka 568 AD mpaka mwaka wa 645 AD, na Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa mwaka wa 570 AD, amekufa mwaka wa 633 AD. Kwa hiyo ngamia huyu alikuwepo katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maandishi yaliyoandikwa ni maandishi gani? Katika tafiti zilizofanywa wakaja wakagundua Al-Qur'anul Karim. Wakaichukua Qur'ani hii katika matbaha haya ya sasa ya karne ya 20 na 21, wakaziingiza katika kompyuta na ile ya karne ya 7. Alafu wakauliza, je, kati ya Qur'ani hii na hii kuna tofauti? Hii ya karne ya 7 na hii ya karne ya 20 na 21? Wakaja wakaambiwa hakuna tofauti yoyote, hii ndiyo hii na hii ndiyo hii. Nje ya jengo, vyombo vya habari, BBC London, Sky News, CNN International na vyombo vingine vya habari wanasubiria wasikilize. Alipotoka nje, mkurugenzi wa utafiti akasema huu ni ushindi mkubwa wa umma wa Kiislamu, kwamba Qur'ani hii waliokuwa nayo leo Waislamu ndio ile ile original aliyoteremshiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika karne ya 7. Watukufu wa Islamu, George Bernard Shaw, Mwingereza huyu, mwanafalsafa, bingwa wa historia duniani, kila kukicha anaipekua Qur'ani, anatafuta makosa, wapi Qur'ani ilipokosea akosoe. Kila kukicha anatafuta katika mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wapi alipokosea apate kukosoa. Kila kukicha anatafuta wapi Uislamu ulipokosea katika mafundisho yake apate kukosoa. Miaka 200 iliyopita katika karne ya 18, wakati huo Qur'ani ilikuwa na umri wa miaka 1200 katika dunia. Bwana huyu alisimama katika chuo kikuu cha Uingereza Oxford, akaiinua Qur'ani kwa mkono wake wa kuume, akasema hiki ndiyo kitabu pekee ndani ya ulimwengu huu kilichoweza kubakia katika usahihi wake na ukweli wake na umwanzo wake na lugha yake mama. Hotuba zake zile zile zilizojidhihirisha na mafundisho yake karne ya 7 ndiyo haya haya yanayokuja kujidhihirisha leo. Maneno haya yanatoka katika kinywa cha mtu ambaye ni mpinzani mkubwa wa Qur'ani. Watukufu wa Islam na wanaotufuatilia kupitia televisheni yetu, tunaonekana dunia mzima, alhamdulillah. Katika tafiti zilizokuja kufanywa, wamekuja kugundua ya kwamba Qur'ani imewekewa ulinzi wa hali ya juu kabisa, na ulinzi wake unakuwa sio wa aina moja.
Kitabu hiki ulinzi wake sio wa aina moja. Sasa moja katika namna ya ulinzi waliokuja kuugundua, wamekuja kugundua kitabu hiki katika kuandikwa kwake, kupangiliwa kwake na kuhifadhiwa kwake, ametumia fani ya kiilmu kwenye kitabu chake ya hisabati katika kuiandika ile Qur'ani, kuipangilia ile Qur'ani, kuihifadhi ile Qur'ani. Ametumia fani ya kiilmu ya kimahesabu katika uzidisho wa sura za Qur'ani, aya za Qur'ani, maneno ya Qur'ani bimaana sentensi zake na herufi za Qur'ani. Wamekuja kutugundua kwamba ametumia uzidisho na mgawanyo wa nambari 19 katika zile sura za Qur'ani, aya za Qur'ani, maneno ya Qur'ani na herufi za Qur'ani. Wakaja wakaona sura ya kwanza kumshukia Mtume sallallahu alaihi wasallam ni Suratul Alaq, katika zile aya zake tano za mwanzo zilizomo ndani ya Suratul Alaq, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa katika ghari al-Hira, al-Jabal al-Hira. Zimeanza na maneno Bismillahir Rahmanir Rahim. Neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim ni katika lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kiswahili maana yake kwa jina la Mwenyezi Mungu mwenye kuneemesha neema kubwa kubwa na mwenye kuneemesha neema ndogo ndogo. Neno hili Bismillahir Rahmanir Rahim lina herufi 19, 19 Arabic letters. Nambari ya utambuzi aliyoitumia kwenye Qur'ani ameitumia nambari 19 katika sura ya 74, Suratul Mudaththir aya 30. Qur'ani inaenda kusema alaiha 19, juu yake kuna walinzi 19. Hii inakuwa ndio code number and interlocking system based on number 19. Allahu alaihi wasallama ni Suratul Alaq. Hii ndiyo sura iliyokuja kufungua mlango wa kuteremshwa kwa Qur'ani katika mgongo wa ardhi, katika zile aya zake tano zilizomo ndani ya Suratul Alaq. Lakini sura hii katika kupangwa katika kitabu imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya 96 ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Ilikuwa ndiyo sura ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini katika nambari ya kupangwa ndani ya kitabu imekwenda kupangwa, imekuwa ni sura ya nambari 96. Sura iliyokwenda kupangwa kwenye mashafu kuwa ni ya kwanza, Suratul Fatiha, ilikuwa ni ya tano kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ndiyo ya kwanza. Sura iliyokwenda kupangwa kwenye mashafu kuwa ni ya mwisho ya 114, Surati Nasi, ilikuwa ni sura ya 21 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndiyo imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ndiyo ya mwisho ya 114. Sura yenye nambari yake iliyokuwa ya 114 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Surati Nasri, imechukuliwa, imekwenda kupangwa, imekuwa ni ya 110. Katika sura zote za Qur'ani ni sura mbili tu ndizo zilizoachwa kwenye nambari zake za uteremsho na nambari ya kupangwa katika kitabu. Ni Suratu Al-Infitari, ilikuwa ni sura ya 82 kumteremkia Mtume sana sana, na imekwenda kupangwa hivyo hivyo, imekuwa ni sura ya 82.
Pamoja na surati Sadi ilikuwa ni sura ya 38 kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imekwenda kupangwa hivyo hivyo, imekuwa ni ya 38. Lakini sura nyingine zote zilizobakia katika zile nambari zake za uteremsho sivyo zilivyopangwa katika kitabu, na zilivyopangwa katika kitabu sivyo zilivyomteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa hapa ndio utakapokuja kuona sasa ilmu, uwezo. Kwa nini akasema inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhuna? Hapa ndio alikuwa anaiweka ile password ya nambari 19, anazuia wasiweze kwenye Qur'ani kuingiza kitu chochote wala kutoa kitu chochote, wasiweze. Ufundi uko hapa. Watukufu wa Islam, Suratul Alaq tumesema ilikuwa ndio ya kwanza kumteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallam, imekwenda kupangwa kwenye mashafu, imekuwa ni ya 96. Suratul Alaq ina aya 19. Suratul Alaq ukihesabu kutokea nyuma ya mashafu mpaka pale ilipo inakuwa ni ya 19. Aya tano za mwanzo alizoteremshiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa pangoni zina maneno 19, 19 words, zenye jumla ya herufi 76, 76 Arabic letters. Maana yake ni nini? Maana yake 19 mara 4, 76. 76 ukigawanya kwa 4 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Na kule anakwenda kusema katika Suratul Mudaththir, alaiha 19, juu yake kuna walinzi 19. Sura yote ina herufi 285, maana yake 19 mara 15, 285. 285 ukigawanya kwa 15 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Qur'ani yote ina sura 114, maana yake 19 mara 6, 114. 114 ukiigawanya kwa 6 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Na kule anaenda kusema katika Mudaththir, alaiha 19, juu yake kuna walinzi 19. Mara ya pili alipokuja Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia Suratul Qalam. Imekwenda kupangwa kwenye mashafu, imekuwa ni sura ya 68. Alimteremshia aya kwanza mpaka aya 9. Ukihesabu maneno yote yanakuwa jumla yake yako 38. Maana yake 19 mara 2, 38. 38 ukigawanya kwa 2 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Mara ya tatu alipokuja Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia Suratul Muzammil, imekwenda kupangwa katika kitabu, imekuwa ni sura ya 73. Alimteremshia aya kwanza mpaka aya ya 10. Ukihesabu maneno yote yanakuwa jumla yake yapo 57. Maana yake 19 mara 3, 57. 57 ukigawanya kwa 3 inagawanyika kwa 19 bila kubakia kitu. Mara ya nne alipokuja Sayyidina Jibril alayhi salatu wasalam kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alimteremshia Suratul Mudaththir, imekwenda kupangwa katika kitabu, imekuwa ni sura ya 74. Alimteremshia aya ya kwanza mpaka aya ya 30. Ajabu, katika aya ya 30 Qur'ani inaenda kusema alaiha 19, juu yake kuna walinzi 19. Kwa nini nambari 19? Kwa nini iwe 19? Kwa nini aliichagua nambari 19 akaiweka ndani ya kitabu chake kitakatifu Al-Qur'anul Karim? Kuna Mjerumani mmoja anaitwa Gottfried Wilhelm Leibniz. Huyu ni Mjerumani, huyu ni polymath, ni mtu ambaye anayefahamu fani nyingi za kielimu.
Huyu pia ni calculus, ni mtaalamu wa mambo ya makompyuta. Wagiriki wana theory yao wanaita creatio ex nihilo, uumbaji wa kukiumba kitu au vitu bila ya kuwepo kitu au vitu. Wagiriki hili wanalijua toka zamani kwamba inawezekana uumbaji ukafanyika bila ya kuwepo kitu, kikapatikana kitu, ambayo hii ameizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sehemu nyingi katika Qur'ani, kwamba anapolihukumia jambo kuwa analisema tu kun fayakun, kuwa na linakuwa, bila ya kuwepo kitu. Ukiumba kitu basi na kuwepo kitu. Wagiriki hili jambo wanalikubali. Nambari 19 ndiyo nambari pekee katika nambari zote za hesabu ambayo inakuwa imezikusanya tarakimu zote za kihesabati, zinakuwa ziko ndani yake. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 inatanguliwa na 9 na 2 inatanguliwa na 1. Ukisema 19 maana yake tarakimu zote za hesabati ziko ndani yake kule. Hesabu zote zinaanzia 1 zinaishia 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, mwisho. 1 jumlisha 9 ni 10, inapatikana nambari 1 na 0. 1 jumlisha 0 ni 1. Imekwisha kuwa ni unit. Nambari 1 na 0, wataalamu wa mambo ya hesabati ndio wanaita binary numbers, ndio nambari zinazoziendesha nambari zote zile za hesabu. Hesabu inaanzia 1, ikifika 9 inakuwa ni mwisho. Kwa hiyo watachukua 1, wataweka na 0 itakuwa 10, alafu wataweka tena 1, alafu wataweka tena 1 itakuwa 11. Inakuwa ile hesabu imeanza tena 1. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, mwisho. Wataweka 2, wataweka 0, 20. Wataweka tena 2, wataweka 1, itakuwa 21. Itakuwa ile hesabu imeanza tena 1. Itakuwa hivyo mpaka kufikia mabilioni. Sasa hapa ndio unapokuja kuona kwamba Qur'ani inakuwa ndio dira na msingi wa sayansi na teknolojia. Kwa nini alitumia nambari 19 akaiweka ndani ya kitabu chake kitukufu Al-Qur'anul Karim? Na watengenezaji wa kompyuta dunia mzima katika viwanda vyote, ili kompyuta iweze kufanya kazi, ikiwepo na hiyo simu yako ni kompyuta, katika zile program zake na application zake, ile kompyuta inapangiliwa katika nambari 19. Qur'ani ilikuwa ndio kitabu cha kwanza katika dunia kuibuka na mfumo wa binary numbers. Namba 1, nambari 19, ambayo ndani yake ndio inapatikana namba 1 na 0. Kwa hiyo kompyuta zote zinapangiliwa hivyo, hata katika ile remote wameanza 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ile 0 wameiweka pembeni huko. Kwa nini 0 wasiiweke mwanzo? Sasa yule Gottfried Wilhelm Leibniz akamwambia Wagiriki ya kwamba theory yenu hiyo creatio ex nihilo, ya kwamba uumbwaji wa kukiumba kitu, kwamba inawezekana bila kuwepo kitu. Anasema akawaambia kwamba haiwezekani mpaka kwanza itanguliwe na nambari 1 na 0.
Uliza maana yake ni nini? Akawaambia sevuli maana